Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Dar es Salaam linazo taarifa tatu tofauti ambazo tunafikiri wananchi wanapaswa kuzifahamu, ikiwa ni sehemu ya jitihada za jeshi hili kuzuia uhalifu kama sehemu ya mkakati wake wa kazi, lakini pia kuona wanaohusika na vitendo vya kihalifu baada ya kuwa jitihada za kuzuia labda wamezikwepa, wanapatikana na wanapelekwa kwenye vyombo vya kisheria kwa hatua zaidi. Tarehe 28 Juni mwaka huu wa 2024, jeshi hili lilifuatilia na kufanikiwa kumkamata mtuhumiwa mmoja ambaye alihojiwa kwa misingi ya kisheria. Mtuhumiwa huyu alifahamika kwa jina la Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda, ambaye ni wakala wa forodha na mkazi wa Temeke. Huyu alituhumiwa kufanya mauaji ya mtu aliyefahamika kwa jina la Abdalla Twahiri Selemani, ambaye alikuwa ni rafiki yake wa karibu sana. Na baada ya kumuua alifanikiwa kuiba pesa zaidi ya milioni 61 ambazo zilikuwa kwenye akaunti za huyu marehemu, akizichukua maeneo tofauti tofauti kwa wakati tofauti tofauti. Taarifa kwa kifupi ni kwamba mnamo Mei mwaka huu wa 2024 majira saa 4:20 asubuhi, huko maeneo ya Mbutu Kichangani Kigamboni, pembezoni mwa barabara kwenye bichi, barabara ya bichi iendayo eneo linaitwa Kichangani, ulikutwa mwili wa marehemu huyu ambaye baadaye alitambulika kwa jina la Abdalla Twahiri Selemani. Lakini kabla ya mwili huo kukutwa eneo hilo, tarehe 4 Mei mwaka huu wa 2024, jeshi la polisi lilipokea taarifa za kupotea kwa Abdalla Twahiri Selemani ambaye ni marehemu kutoka kwa mama yake, na kwamba mtu huyu Abdalla alikuwa amepotea katika mazingira ya utatanishi mpaka pale alipokutwa amekufa kwenye eneo ambalo nimelitaja. Uchunguzi wa jeshi la polisi baada ya kuukuta mwili ule uligundua kuwa tarehe 30 mwezi Aprili mtuhumiwa huyu ambaye amekamatwa, yani Musa Hamisi Bakari maarufu kama Buda, alikuwa na mtu huyo ambaye ni marehemu, na walikwenda wakiwa na gari namba T 928 DEY aina ya Suzuki, wakitokea Magomeni wakaenda mpaka Temeke Kijichi na baadaye mpaka kwenye eneo ambalo mwili wa marehemu ulikutwa. Uchunguzi mbalimbali wa kisayansi umefanywa na mkusanyiko wa ushahidi mbalimbali ambao umeweza kulishawishi jeshi la polisi kuwa na sababu za msingi za kuamini kwamba mtuhumiwa ambaye nimemtaja kwa jina atakuwa amehusika na tukio hili, ikiwa ni pamoja na kuzichukua zile pesa ambazo zilikuwa kwenye akaunti ya marehemu kama ambavyo awali nimetaja. Mtuhumiwa huyu atafikishwa mahakamani haraka iwezekanavyo kwa hatua zaidi za kisheria.